Mafunzo yanayoendelea kuhusu jinsi ya kupata fedha za hazina mbalimbali za serikali. Niki, hujambo? Ni kwa nini ufunguzi wa kituo hichi cha anuai umeahirishwa?
Asante sana Mashirima, na kupata moja kwa moja. Nipo katika eneo hili la Ukunda na kama nyuma yangu tu ni baadhi tu ya wale watu ambao wanaishi na uwezo maalum, na kama mapema jana nilivyokuwa tukitayarisha tu taarifa za leo, ilikuwa kituo cha Anuai ambapo kinashughulikia wale watu wanaishi na uwezo maalum kilifaa kufunguliwa hii leo, lakini wale wasimamizi ambao walikuwa wameweza kuzungumza nao kabla kufika katika eneo hili wamesema kwamba kwa sasa hawahitaji wanahabari, kwamba wako na ule mkutano tu wa faragha na baadaye iwapo watatuhitaji basi watafanya hivyo. Lakini kwa sasa yale yanaendelea hapa ni mafunzo kwa watu ambao wanaishi na uwezo maalum, namna wanaweza kupata fedha kutoka kwa serikali, kutoka hazina mbalimbali, kwani wengi wao wamekuwa wakilalamika ya kwamba hizi fedha kama za uwezo, kuna hizi fedha za kasha la Youth Fund wamekuwa hawapati, kwani wakidai kwamba wamekuwa wakitengwa kwa muda mwingi, na hiyo basi imewafanya kwamba wengi wamesalia tu katika ile hali ya omba omba mitaani na kuwafanya kwamba wanatumbukia katika bahari la uchochole. Na kabla sijapoteza muda mwingi, wacha nisikie kutoka kwao, watueleze ni yapi wanaofundishwa hasa, na je kama tayari wamejiunga na makundi mbalimbali ili angaa nao waweze kujianzishia miradi ya maendeleo. Pengine utaanza tu kwa majina kama ambaye umefadhili mpango huu, utueleze leo ni nini haswa kinachoendelea. Ungekuja hapa mbele kidogo. Utueleze, utaanza kwa majina, ni mafunzo gani ambayo mnawapatia watu hawa wenye uwezo maalum?
Okay, mi naitwa Frederick Okado, nafanya kazi na shirika la Muslims for Human Rights ambazo liko based Mombasa na linafanya kazi coast nzima. Hivi leo tumejiunga na United Disability Action Center hapa Kwale na tumeleta pamoja kina mama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu ama people with special abilities, na hususan sababu kuu ya kuwaleta hawa pamoja ni kuwapatia mafunzo kuhusiana na services tofauti ambazo zinapeanwa na serikali na funds tofauti ambazo zinapeanwa na serikali, na waweze kuelewa ni jinsi gani wanaweza kuaccess hizi funds, na tunajaribu kuconnect haya maswala na maswala ya economic empowerment na pia kuangalia vile tunaweza kucounter violent extremism. Na tunaelewa kwamba mara nyingi watu wengi wanajiingiza katika masuala ya violent extremism kwa sababu wanakosa namna ya kujikimu kimaisha.
Kwa hivyo wewe maanisha ndio mfanye mafunzo haya ni kwa sababu yamaanisha kwamba walemavu hawapati hizo fedha kutoka kwa serikali?
Takwimu sina hivi sasa, lakini naweza kusema kwamba imekuwa vigumu kwanza kwa watu kuelewa hizi services ni zipi katika serikali na ni vipi wanaweza kuzifikia. Wanaweza kuwepo kwa wapo kidogo ambao wanazifikia, lakini sio wote ama sio wengi hasa wanazifikia. Na kwa hivyo madhumuni yetu ni kupata kuwaelimisha zaidi kuhusiana na services hizi ili waweze kuzi access kwa wingi zaidi.
Asante. Wacha niongee na wenyewe niusikize kama hizi pesa washapata ama ni story. Haya, mwalimu, ningependa uje hapa mbele, utaanza tu kwa majina, utueleze wewe kama ambao unaishi na uwezo maalum, tunafahamu kwamba hauoni. Je, kuna pesa zozote ushaipata kwa serikali na pengine ni changamoto zipi ambazo zinawakumba nyinyi watu ambao mna uwezo maalum?
Kwa majina naitwa Mwalimu Ali Mwabwanga, mshirikishi wa jamii ya watu ambao wanaishi na uwezo maalum katika gatuzi la Kwale. Kwa hakika nchi yetu ya Jamhuri ya Kenya baada ya kupata katiba mpya, tumeweza kufahamu kwamba jamii ya watu ambao wanaishi na uwezo maalum kwanza hawajaifahamu vizuri katiba na majukumu ya serikali kuu pamoja na serikali ya ugatuzi vile vile hawajaweza kuifahamu kwa kina. Kwa hiyo leo tukaamua kwamba tuweze kufanya kongamano hili, lengo na madhumuni tuweze kuleta taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na fedha, tuweze kuwaelimisha na kuwafahamisha, kisha tuweze kuwaeleza utaratibu mzima ambao unahusiana vipi wanaweza kupata hizi pesa ili waweze kufanya miradi ambayo itainua maisha yao, itaweza kuwasaidia katika mzunguko mzima wa maisha.
Wewe kama wewe binafsi ushaipata pesa kutoka kwa serikali?
Mimi binafsi sijaipata pesa kwa serikali kwa sababu kidogo mimi ninajisaidia saidia hapa na pale, lakini kwa kibinadamu na kwa kisheria ziko pesa ambazo serikali imetenga, na pesa hizi wengi Ambao wanaishi na uwezo maalum hawajazifahamu. Hivyo basi tukasema tuchukue jukumu la kuandaa kongamano tuweze kuwatayarisha kifikra, waweze kufahamu utaratibu. Kisha baada ya kikao hiki tunatarajia kwamba wataweza kutuma maombi, wapate pesa zile, waanzishe miradi ambayo itaweza kubadilisha na kuinua maisha yao.
Asante mwalimu. Ningeomba mama uje kidogo tu hapa utueleze wewe kuna ni changamoto gani ambayo ushajaribu kupata fedha kutoka kwa hazina mbalimbali ya serikali na pengine umekumbwa na changamoto gani?
Mimi kama mwanamke ambaye anaishi na jamii ya walemavu, sio rahisi kwamba kwa kwanza kuwa na ile wazo ama not wazo, ile nitaitaje, the idea that there's money somewhere that I can use that money. So if I don't that idea, I can't know that there's money somewhere.
Kiswahili. Ongea Kiswahili. Pengine tueleze kwa Kiswahili mama.
Hey, na shida ni kwamba sijui kama zipo, na kama sijui kama zipo nitazitumia vipi ama nitazitafuta vipi?
Shida ni nini hasa?
Kwa hivyo kama ni kwanza nijue pale ziko na nijue ziko wapi ndo niweze kuzitafuta na kuzitumia.
Sasa vile hupati ujanzi, kwa una mradi gani wote wa kimaendeleo unajianzisha?
Mimi sijajianzishia mradi wowote, lakini niling'ang'ana kivyo vyangu kwa sababu sio rahisi kama mwanamke ambaye anaishi na ulemavu kwanza kupata kazi ama kupata fedha. Kwa hivyo kwa kupitia Muhuri, wacha nishukuru watu wa Muhuri, mimi ndio wamenifanya kwamba nimekuwa mwanamke jasiri, kwa sababu mara wanaketi wanaongea juu, wanakuwa tuleta pamoja, wanatuambia kitu fulani. Sasa wakinipatia mimi huenda kujaribu kuifanyia kazi.
Swali langu la mwisho, una wito gani kwa wale wenye watu wenye uwezo maalum ambao wapo nyumbani tu wanajua kwamba wao kwa sababu walemavu wanafaa waombe ombe tu katika mitaani? Pengine una lipi la kuambia?
La kuambia, siwezi kuambia hao peke yao, niambie jamii kwa ujumla kwamba watu wanaoishi na watu wa ulemavu ni watu kwanza wanajiweza, hawahitaji msaada, wanahitaji wazo na maendelezo. Pili, naambia jamii ya walemavu kwamba sisi tunaweza, sio kwamba hatuwezi, ni nafasi tunahitaji.
Haya, Mashirima, umesikia maneno mazito hayo kutoka kwa watu wenye uwezo maalum ya kwamba sio kwamba hawana uwezo, ni nafasi tu wanayoihitaji ili angalau nao waweze kupata kile kibaba cha kila siku kama wao wanadamu wengine. Tunahitaji kwamba baada ya mafunzo haya ambao watakokuwa wanapewa, basi tunafahamu kwamba wao pia wataweza kupata nafasi kuweza kupata hizo fedha kutoka kwa serikali, kutoka hazina mbalimbali.